Arise. Msiogope. Kwa majina anaitwa Heleni Luhende Ngoloma. Mimi ni Msukuma.
Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Karibu.
Naishi Morogoro, kijiji cha Lupunga, wilaya ya Malinyi.
Aha.
Mtume, nina tilipu mbili na kuja madhabahu hii.
Ndio.
Nilikuja mwaka jana kushuhudia hapa madhabahu hii Mungu alionitendea.
Hii ni trip ya pili.
Ndiyo mtume.
Mwaka jana ulikuja kushuhudia hapa.
Nilikuja kushuhudia mtoto wangu alikuwa anaumwa sana mapepo miaka 2.
Ndio.
Nilipomleta madhabahu hii mtume alipona, na mimi nilipigwa kiuchumi mtume, na mimi niliondoka hapa nimefunguliwa kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Niliandika maombi mtume, ninunue nyumba.
Ununue nyumba.
Ndio.
Ulipokuja hapo uliandika maombi hayo.
Nilipotoka hapa niliandika maombi ninunue nyumba.
Aha.
Pia nikachukua udongo kwamba nikalime sana sana.
Ndio.
Mtume, nimenunua nyumba kirahisi tu,
Tayari umenunua nyumba kirahisi.
kirahisi tu.
Mpigieni Yesu makofi. Aha.
Waionyeshe tu kwenye kamera hapo.
Wewe uonyeshe, onyesha pale. Hiyo ni eneo lako.
Hiyo ndio familia yangu na hiyo ndio nyumba yangu na huo ndio mpunga wangu.
Hiyo ndio nyumba ulionunua.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Au kwa iko upande huu na upande mwingine hauonekani ule. Naomba iwe video ionekane. Ay, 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 ay. Hebu sema inawezekana. Ndio tunataka kuiona yote. Nani mtenda miujiza? Tuendelee.
Kutoka hapo mtume, na biashara yangu nilifunguliwa, sasa hivi napeleka Songea na sasa hivi tena nimenunua ng'ombe zingine zipo nyumbani hapo.
Umenunua ng'ombe,
Zipo nazipulizia solo hapo.
unapiga dawa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Ya tatu mtume, mtoto wangu naye amechumbiwa, aliandika maombi 12 kwamba apate mme. Na apate mme.
Apate mke. Mme.
Ndio.
Nini kimetokea?
Tayari ameshachumbiwa na ng'ombe zimekuja.
Pigia Yesu makofi. Ng'ombe ndio hizo. Aya, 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 pokea na wewe in Jesus name. Aha.
Ndio hivyo mtume.
Na umesema mavuno ilikuwaje?
Na mavuno nilikuwa navuna junia kama 70, lakini nimevuna junia 200 mwaka huu.
Shamba lile lile.
Shamba lile lile.
Pigia Yesu makofi. Mavuno yenyewe ndio hayo, tunaomba tuone pale. Hayo majunia 200
Ndio mtume, na kuna sehemu wanabeba trekta zilikuwa zinakwama mpaka hadi kwenye matope.
ni mpunga.
Ni mpunga hao wanabeba hao.
Pigia Yesu makofi mazuri ya juu. Kutoka junia 60 70, sasa junia ngapi?
200.
Mara tatu karibu ya. Kuna watu ni watu waliofanikiwa lakini wameibiwa maisha yao. Leo kesi yako imekwisha katika jina la Yesu. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume, na nimekuja na mke wangu na huyu mtoto wangu, mbariki mtume akaende kwa bwana yake.
Aende kwa mume wake.
Aende kwa mume wake.
Mwambie mke wako, baby njoo na mtoto.
Baby njoo na mtoto wako. Na dada yangu naye nimekuja naye.
Ah, uwe na amani.
Na mama yangu mdogo naye nimekuja naye.
Uwe na amani mama, Mungu amekuponya. Wewe unayenitazama, nuru yako ikang'ae katika maisha yako.
You're watching. May your light shine in your life.
Njoo hapa brother. Umewaita wote? Ayaya. Njoo, njoo haraka. Mnaishi wapi?
Morogoro.
Huyu ni nani yako?
Huyu ndio mke wangu.
Ah, ndio maana amekaa karibu hapa. Na huyu
Mama yangu mdogo.
Na huyu ndio amechumbiwa.
Huyu ndio mtoto wangu aliyechumbiwa, ndio ndio
Zile ng'ombe zote ni huyu. Ah, Wasukuma barikiwe sana. Nini? Anataka apate
watoto. Yaani amesimama, amesimama katika uzao.
aongeze. Ana watoto wangapi sasa?
Ana watoto 6.
Ah, haya. Wangapi?
Na watoto watano.
Ah, sio sita eh? Alikosea kidogo eh?
Nakuwa nabeba mimba zinatoka.
Zinatoka. Kwa ana watoto watano sasa. Oh. Sasa unataka upate wangapi?
Toto mapacha.
Wawili. Basi utakuwa umemaliza.
Niendelee.
Uendelee tena.
Ndio.
Haleluya. Haya, inua mikono yako juu.
Wa kiume na wa kike.
Haya. Umefunguliwa tumbo lako. Mwakani majira kabla hayo utazaa watoto wa mapacha wawili, mmoja wa kiume, mmoja wa kike. Ni sawa aendelee?
Haya, endelee tu.
Nataka wangapi nyinyi?
Yaani mpaka Mungu atakapoishia, jua yeye.
Ai! Dar es Salaam mnasikia hiyo? Wewe unasema watoto wawili tu, mwenzako sasa aendelee. Ukiweza kuzaa pokea baraka hiyo. Eh?
Na kuna mwingine nyumbani naye amesimama.
Nani?
Mke wangu tunaye.
Ah, wanawake wawili.
Watatu.
Hai. Wasukuma mlio nyinyi. Sasa unafikiria huyu Mungu anamtendeaje mtu anawake wangapi? Hukumu hizo ni za kwako. Sema amen. Mungu amemuokoa akiwa tayari na wake watatu na wamezaa. Tunafanyaje? Ndio tunaiacha hekima ya Mungu iamue.
We'll let the wisdom of God to decide.
Sasa na huyo mwingine unataka azae tena?
Ndio mtume. Yaani yeye amezaa mara moja tu akasimama.
Amezaa mara moja tu akasimama.
Akasimama mtume.
Huyu mara tano. Na mwingine
Huyu mara tano. Mwingine ndio nimemuoa ana miaka 2, ana mtoto sasa hivi mdogo. Alikuwa anatembea pale kwenye picha ya majunia.
ulimuona kwenye picha pale. Sasa usioe tena.
Anatembea.
Sawa?
Sawa mtume.
Utulie, sawa?
Ndio.
Na watoto
Niliweka hizi pete ndio maana yake niishia.
ulivaa mara yake umemaliza pete tatu.
Nimemaliza. Ndio mtume.
Wamama mpo?